Ni wakati mwingine tena mwana RN Media na kukaribisha tena. Hii leo niko na mgeni mkubwa sana, najua watu wengi sana mnamjua hapo nje, mmemuona. Ni mtu ambaye amenurture talents. Ni mtu ambaye anafanya makubwa sana kwa watu wote wa jamii, kwa sababu ni mtu wa media. Leo nataka tujue mengi kumhusu, yani historia yake kidogo. Anaitwa Nana Ediva. Ni mtu ambaye najua it will be an exciting time kukuwa naye hapa na nimemkaribisha. Asante sana kwa kufika hapa RN Media.
Thank you very much for inviting me.
Unajua, before nianze anything, mimi ni mtu nimekuwa nikikufuatilia kwa miaka mingi sana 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 sana.
Serious?
Sasa leo nataka tupige story kidogo.
Sure.
Kwanza, unajua kwa watu wengi wanakujua Nana Ediva, lakini kuna majina yale yako ya ID. Unaitwa nani?
Ile Naitwa Nancy Kwamboka.
Nancy Kwamboka.
Yes. Nancy Kwamboka.
From wapi? Umezaliwa wapi? Umekulia wapi shule?
I come from Kitutu Masaba, Gachuba Ward. Unajua huko?
Gachuba, yeah.
Aha. Gachuba Ward. My village is called Bwawene. Yeah. I'm married. I have two boys.
Two boys.
Two lovely boys, Wayne and Wayland. Mi ni mtu wa ma-W.
Wayne and Wayland.
Kama Wayne Rooney and then Wayland.
Wow. Hiyo majina, what was the inspiration?
Unajua kwanza bwanangu ni mtu wa Man U. Hey, kwanza so kitambo akienda kuwatch ball nilikuwa nampeleka. Mazee siku hizi uniambie nikupeleke kuwatch ball.
Hutaki hizo vitu.
So nikaanzanga kupenda Rooney. Nikaanza kupenda Rooney. Then with time tu hivyo, unajua ile ya before kids you have a lot of time.
Yes.
So we go watch ball together, soccer. Then yeah, we enjoy. Then I used to love Rooney kabisa. Nikasemanga, my first born nitamuita Wayne. Yeah. So that's how that name came about.
And that's how it came up.
I know Wayne will watch this interview. Hi Wayne! And he will be so excited.
Wow, okay.
Yes.
So shule umeenda wapi?
Shule nimesoma hapa kule Kisii, Ujaluoni, Kisii, Ujaluoni. Then I went to college in Nairobi. Then I did my undergraduate in Nairobi. Yeah, and that's how I happened. I'm here today.
Unajua mtu akikuangalia saa hii anaona Nana mtu ambaye ako na voice, mtu ambaye ni commanding, mtu ambaye anasimama na idea zake.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa mtu wa aina gani katika shule? Ama did you ever be, ulikuwa position yoyote shuleni?
Imagine mi sikuwahi kuwa hata prefect.
Shule?
Hata I was just naughty.
Hata college?
I was just naughty. Yeah, I was just this naughty girl. Nilikuwa napenda Kiswahili was my favorite. Actually, I was the best in Kiswahili my year, and I won some award. Then nilikuwa napenda unajua si time yetu tulifanya commerce. Nilipenda sana biology, but mimi si mtu wa nini. Siweze kuniambia hapo vitu za
Osmosis, photosynthesis.
Nilipenda tu hizo time. So my high school times were good. I went to school in Kisumu. Yeah, I went to boarding in Form 1, then I was like, me, I'm not cut for boarding. I just came home and told my dad, mi sirudi. And that was it about it. So I went to a day school in Kisumu. So I used to wake up, go to school, come back in the evening, weekend cleaning. And then now, being a firstborn girl, you have a lot of duties and chores to do at home. So kupika, kuosha. Basically, yani we unajua si time yetu, our mothers were so strict, eh?
Yes.
Ufue, uoshe nyumba, ndio Monday shule. So I grew up this straight girl, like school, home, like that.
Yes. So then came college.
Then came college, yeah, I came to Nairobi. I went to study mass communication. I did a diploma in mass comm. Then later on, I started my undergraduate. Then in that process, when I was still pursuing my diploma, I went for internship at KBC. I did TV production.
So umefanya kazi kwa TV, but the production part.
Yes.
Okay.
Vitimbi, Vioja Mahakamani, hizo za kina Mama Kayai.
Yeah.
Nilifanya production and my mentors were Josephine Karani. She's a very senior journalist.
And then sahi ako parliament, ako National Assembly, ana head hiyo department ya Hansard. And then kuna another lady alikuwa anaitwa Rachel Nakitare. Rachel Nakitare pia yeye alikuwa, hao ni maveterans wa KBC those days, so they are the ones who mentored me from that point. Internship inataka ukue all round. So nifanye radio na nifanye TV. So then again I was going through my dad's things, then nikaona namba ya Alice Chai, then I said, "Ah, si I saw Royal Media walikuwa walisema mambo ya internship. I can call." You know, my dad used to be a fan. In Kisumu, my dad was a big fan wa KBC.
KBC, yes.
Ile time KBC, unajua mimi natangaza radio ya Kisii, so nitarusha makatawe za Kikisii. Ile time yenye KBC Kisumu ilikuwa inapeana an hour, an hour, an hour.
Kisumu. Yes, yeah.
Unakumbuka?
Yes, nakumbuka.
Kikisii inaisha, Kikuria inafuata, Kiluo, hivyo hivyo.
Kikuria, yeah.
Yeah, my dad alikuwa fan wa
Hizo enzi za Chai.
Yes, enzi za kina Alice Chai na Beatrice Nyambunde, hizo time.
Alice Chai.
Yes, my dad was a diehard fan. So ilifanyanga hata mimi nikuwe fan, nipende lugha yetu. As much as I could speak Luo and stuff, nipende.
You were proud kwa hii side yetu, yeah.
Mi ni Mkisii authentic. Nipende kabisa hiyo lugha. And then nilikuwa napenda kuwatch TV. Mazee nilikuwa napenda wakina Kasavuli. Kasavu tu nikimwona hivi kwa TV.
Lilian.
Catherine Kasavuli.
Oh, Catherine, yes.
Yes, nikiona tu Kasavuli hivi, I'm like, "We, I want to be like her." Hey, hivyo hivyo, alafu ile time ya bomb blast.
98.
Time ya bomb blast, kuwatch TV, kuwatch TV, you know, we could watch TV more often to see what's happening, kumeendaje nini. So nilikuwa napenda yani vile wanatangaza. Nikakuanga tu na hiyo ndoto. Alafu nikasema vile mi hupenda Kiswahili shule na English languages.
So hiyo time ulikuwa unapenda TV sana. You wanted to be on TV.
Nilikuwa tena, alafu languages zilikuwa zangu. Hizi ma symposiums, sijui nini, hizi ma cultural days, sijui what, hizo vitu za shule na participate. Hiyo sasa, you know me, I'm living my dream. God just took me and placed me exactly where I wanted to be. And that was it. So vile nilimaliza high school, nilikuwa nataka kwenda college, but sasa hii college yenye niliapply, nilikuwa naenda kufanya air travel and tourism. Nilikuwa napenda journalism na nilikuwa napenda air travel.
Yeah, but yeah.
So nika apply course ingine, West London College. Actually, I wanted to go to London to study. Then I applied, I got my letters. Can you imagine?
Ulipata, walikuwa approved kabisa.
Waliniita. So my father died. When I got my letter, I was like, now what is this? So that dream, that is done, done with.
Then things went down, yeah.
Imagine, hakuna London, hakuna kuenda, unaenda wapi? So nikakaa home, nikasema, nitafute college huku Kenya. Alafu najua ile time nilikuwanga nataka kwenda KCCT. Unajua ile time ndio usome media approved KCCT, ndio sio KCCT, KIMC, Kenya Institute of Mass Communication.
Mascom, yes.
That was the deal.
Ukiingia huko then unajua you've made it.
Ukiingia huko mazee hapo 100% score. But sasa kuingia walikuwanga wanapatiana nafasi, haikuwa ati you apply and then you just go. Kuna vile walikuwa wana shortlist from every area, from every area. So pia kujoin haikuwa rahisi.
Ilikuwa ngumu kuingia.
Unakumbuka hata zile time kuingia kama ma medical training college ilikuwa wanachagua from every area, regions.
Yes. The regions, yeah. Yes.
Sikupata Kenya Institute of Mass Communication.
And that's what you wanted, first priority.
Yes, yes. I have my friends, my good friends who went to Kenya Institute of Mass Communication, my colleagues, we work together. Very nice college. That's now where media starts.
Yes.
Then I went to Kenya Institute, KCCT, Kenya College of Communications Technology. Now that was another one.
Option, yes.
Yeah. So I went there. Nowadays it's called MMU, Multimedia University. It's a government institution.
Okay.
So nikasoma, nikamaliza diploma, and then in that process ndio naona nilifanya hizo productions za TV, tena nikaenda radio, nika intern.
Yes. So So you were still in school while doing these things kwa TV.
Alafu kuna course ingine tena nilifanya ya hizi vitu za Institute of Commercial Management, sijui what what. Hizo zilikuwanga kama feature writing. Kuna course nilifanyanga ya features, eh?
Yes.
Nikamaliza, and then during that time nilikuwa pia nafanya internship at Royal Media, Egesa FM. 3 months unaenda, wengine wanakuja.
Wanarudi, yeah.
3 months mnaenda, wengine wanakuja. So mimi sikuenda after 3 months because during the 3 months me, it's like I was just working.
Ulifanya kazi yes.
Nilifanya kazi, unajua ni passion.
Yani passion, wewe uko hapo, you don't see kama uko hapo internship.
Yeah. Ah, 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 mi siko internship, boss. Nikakaa tena, so huyu msichana anafanya kazi. So manager wa radio unajua pia anaona. Unajua kuna interns wanapenda mchezo, kuna interns wako serious, unajua vile unini.
Yes. Yeah.
Nikakaa tena nikapata extension. Do you know, hivyo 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 hivyo.
Hivyo ndio ulijipata Royal Media sasa.
Ehe, shule job, shule job.
So hiyo time ulikuwa unalipwa tu ama ni internship, you just come kwani internship wanalipa?
Time yetu tukiingia internship ndio media companies zilikuwa zimeacha kulipa interns.
Wameacha. So ulikuwa unafanyia, unaenda tu kwa sababu
Unaenda. One time nikaambiwa, "Your job is good."
after umefanya, umekuwa hapo for how long? How long ulikuwa huko?
Nilikaa, nilimaliza one year, then nikaanza another year doing, I was also doing voiceover. You know, voiceover ni kufanya hii job ya voiceover artist ni it's another job by its own. Yani they want to advertise, you are the voice over that commercial.
Yes. Yes, I know. Yeah.
You get?
Yes.
So ningeitwa hata Capital, ninaenda kufanya kurecord.
Yes.
Yeah. Kuna ile time tulikuwa tunafanya macampaigns mingi za ku educate Kenyans, civic education, hizi vitu za uraia, kila mtu ana haki, sijui hii Kenya Power, sijui what happens where, sijui nini, nilikuwa naitwa naenda kufanya hizo ma kurecord.
Yes.
Siku hizi sifanyi. Sasa siku hizi nimekuwa veteran.
You are mentoring people now.
Now I'm mentoring people to do that.
Yes.
Then unajua ilikuwa ina make dough. Ilikuwa ina make dough.
Hiyo time. Na I think mpaka saa hii usually.
Hata sahii ina make. Kuna watu wako wakina Bella Munga ni voice over artists. Kina Johnson Mwakazi.
How come hiyo, how come haukuenda hii side ukaona, ah, nimeanza kutengeneza pesa hii side?
Hao ni ma voice over artists wale. Ah, si mimi nilipenda kutangaza. Unajua mi pia sasa hiyo time sikuwa naangalia pesa.
Ulikuwa unataka uingie kwa mic.
Mi nilikuwa naangalia kujijenga.
Nilikuwa nikuuliza, yes. How did you get to the mic now?
Si sasa Mike, ukumbuke ile time ya elections vile kulikuwa na kazi mingi, unajua watu wanatumwa nje nini, unapata wenye umebaki ndani ni wachache, so we could work.
Kuanza? Oh, okay.
I did news, nafanya show, nafanya hizo radio creative.
Yes.
Radio creative ni hiyo ya kufanya translations, kuandika scripts, kuandika proposals za clients na kurecord, kuproduce hizo adverts hizo zote.
Yes.
Nilifanya hizo zote.
Sasa ukafanya kazi, wakubwa wakaona huyu mtu, ah, mtu anafanya kazi mzuri.
Kazi ni mzuri. You are hired.
Wakakuapproach.
Yes, you are hired.
Ulijisikiaje? Like unafanya kitu unapenda, umekuwa hired.
Turning point, turning point. Sasa hapo nikasema my life has started. Ujue sasa naingia undergraduate sasa kufanya degree.
Yes.
Bado nilifanya degree, bado nafanya kazi.
So during that time umeingia kwenye radio, you are talking to people, a lot of people wanakusikiza.
Yes.
Watu wameanza kukujua.
Watu wameanza kukujua.
Sasa watu wenye walikuwa wanakusikiza, is there any point walikuwa hata ukiwa kwa street wanajua this is the person tunasikiza kwa radio?
Sasa wacha nikwambie, unaona ile time social media ilikuwa haijakam. Mwanzo mwanzo before hizi ma Facebook, of course, watu wanakujua kwa mic but hawakujui physically.
Yani they cannot tell picture na voice.
Yes. Sasa mimi watu walikuwa wanajua ni mama mkubwa, vile ninaongea kwa radio wanajua na nani mama mwingine hapo mkubwa.
Kubwa.
So siku yenye tumeenda Kisii kazi, unajua radio sasa, our radio is in Nairobi.
Yes.
It's owned by Royal Media Services, but our audience is in Kisii.
Yes.
Unaelewa? So when we are doing a lot of our activities, of course, si radio yetu ni Kisii.
Road shows, vitu kama hizo mnaenda.
So yes, mara mingi tuko ground.
Yes.
Mara mingi tuko ground. So you meet with people.
Ukisema tu jina, bateba obe huyu ni Nana.
Nere oyo.
Wanajua tu Nana ni mtu mkubwa. So hivyo tu with time watu wakatuzoea, we go to churches, we go to markets, we do road shows. Hivyo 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 wakaanza kutujua. Then it feels nice, watu wetu wanafurahi wakikuona, like we go to a place and then people see you and they are so happy. Nana, yani that's Nana, Nana, yani nkwani, kara nkwani. Yani people get excited. Hivyo hivyo with alafu Facebook tukaanza mambo ya Facebook nini, so at least again unaona sasa tukaanza kuconnect more through social media.
na watu Sasa hiyo time, when did it hit you? Kumbe jina yangu imeenda hapa nje. Kumbe watu, when did it start feeling like kumbe I'm a known person?
Kumbe watu wananijua to the ground.
From the office now to the streets, yes. When did it hit you?
Yeah. Baadaye baadaye, unajua we saa zingine unaweza jiona mdogo. Ka mimi unajua sina hii celebrity thing in my head, sijui nini. Mi napendanga kukua tu mi, just a girl next door, hivyo tu, just your friend, hivyo ndio unaweza kurelate na watu. Ndio pia watu wanatulia, wanaku embrace. Unaona ukijipandisha juu sana, hata watu hawawezi connect na wewe. Unaelewa?
Yes.
Wanajua tu huyo. So ndio uconnect vizuri na audience, lazima Uende chini.
uende chini. Karibu na wao.
Karibu na wao. Sasa mi napenda hivyo. Niende chini karibu na wao. We connect. We interact.
Okay,
so baadaye ndio nikakuja kujua Watu wanani like.
I'm known.
Juu hata ukienda ground, unajua, unaweza jua kama watu wanakupenda from the way they respond. Kama tuko roadshow na umesema, "Mbuya more, wase wase, umehype, umehype, wase, gotegera more sae, unasikizanga show yangu, naitwa nani, AKA Nana Ediva." So unajua watu wanakupenda. But ukiona watu wameboeka na wewe, utajua watu hawakupendi.
Response, yes.
So ground ilikuwa poa. 'Cause Egesa sasa unajua ilikuja ile time ya 1 hour, 1 hour ya KBC, Egesa came by storm.
Yes.
Ikachukua audience.
24/7.
So tukatangaza kabisa we are the pioneers wa 24/7. Yeah, so Ediva.
Ediva. Lilitoka wapi?
By the
Hebu tueleze. Ediva. Nana AKA Ediva.
Ediva. Nana Ediva. Unaona nikiwa intern, nikiwa sasa pale internship, unajua mi tangu kitambo napenda kuvaavaa, kujipodoa podoa, unajua?
Yaani muonekano fulani hivi, eh?
yaani Muonekano fulani. So napenda kujitengeneza tengeneza, ka intern kanakuja pale kamejivaa vizuri, akayanga nafua vizuri hivi nakuja, yani unajua
Your presence, yani unajua mtu hapa.
kwa Kikisii, yani Najibekera ni vizuri, nikikuja watu wanasema, "Unakaa poa." So watu walikuwa wanapenda kuniambia ati, "Nana, we ni intern na unapenda vitu nzuri nzuri." Sasa unajua na mi ni ule niko na hii motto, najiambianga, siwezi tembea the whole day na pesa kwa mfuko, njaa iniue. Mi lazima nikae chini nikule. Siwezi fanya kazi mwezi mzima nisijinunulie kanguo, nikuwe smart. Hiyo ni lazima. Niko hai na pesa ni yangu na ninaikula.
Wewe ndio umeitengeneza.
So napenda tu kujitreat treat. So watu walikuwa wanapenda kusema, "Ah, kale ka intern kanapenda kujivaa." Unasikia? Alafu wakiniambia hivyo nawaambia, "Ah, si mimi ni diva." Unaona?
Sasa ikaanza hivyo.
Ikaanza hivyo. So hiyo diva ikakuja tu. Alafu si unajua sisi Wakisii wetu hatusemangi diva. Ediva.
Ediva.
Ediva. So ikakuwa Ediva. Nkaba nane Diva. Igo.
So, hivyo ilishika.
yani just Hivyo tu ndio ilishika. So nikasema, "Ah, hii jina yangu nitaimerge aje ndio audience aishike?" Unajua radio inataka ukuwe identified.
Yes.
Ndio.
Identity.
Identity. Nataka Nancy Kwamboka, AKA Nana
Ediva.
Nikapata hiyo rhyme ni poa.
Na watu wakaiaccept.
Na watu wakaiaccept. Nikasema bono, nabweneire. Na ikashika hivyo. So hiyo time nilikuwa nafanya radio creative na hizo vitu. Ikipata, unajua presenters, utapata kuna presenter anaenda leave, tuseme maternity leave. Mdosi anakupanga hiyo shift. Sasa we ndio una hold Mpaka huyu arudi. Sasa unaona mimi nilikuwa nishajiestablish na nilikuwa nimesha show hiyo interest. Na nilikuwa mtulivu.
Na umejua what is going on.
What's going on.
Yes.
Alafu mdosi alikuwa anapenda kunipanga kazi juu unajua mimi I loved radio creative a lot. Kufanya proposals za clients. Kama tuseme RN Media wanataka kuadvertise. Si client atakwambia, "Send me a proposal." Hata wewe sahii ukiwa na kitu nikwambia, "Ah, unajua Rob, mi hufanya events." Utaniambia, "Let me see what you do." So nitakupea my profile. Uangalie. So kama client anataka proposal, nafanya hizo, unaona, tunaenda kupresent. I did radio creative for Radio Citizen, Ramogi and Egesa. Yes, three stations. Don't see me like this. I did radio creative for a while. Then now when I was promoted, now I had to quit creative and concentrate on a head of radio.
Yeah. Sasa okay, nilikuwa nikuja hapo kwa head of radio.
Yes.
Kuna watu ambao ulikuja ukapata huko. Wakakuja hapa wakaona Nana vile anakuja from aga diva to a diva.
Unakuja hapa na una Diva.
Eh? Amekuja hapa all of a sudden amekuwa head of radio.
Yes.
How was the reception?
Wow. That's a story for another day.
Ulipigwa mawe?
We, hiyo ni story tu ya siku ingine, aki usilete hapa. Usichokoze dogi zimelala.
Tuachie hapo.
Let sleeping dogs lie. Yani it was hard. Remember hiyo time nilikuwa naitwa kama reliever na kuja kurelieve. So kama mtu ameenda leave na relieve. Sasa unaona nikikurelieve for 9 months, si mimi nime have fun for not 9 months, for 90 days, maternity leave 90 days.
Of course, yes,
Ukienda for 90 days,
That's that 3 months.
Nani walinifundisha sana kina Donya, Mokogoti. So unaona mara mingi ulikuwa unapata kama Donya ameenda leave, nashikilia. Mokogoti akienda leave, nashikilia.
Unashikilia.
Hivyo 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 with time. Ndio nikazoea. Alafu Donya pia alikuwa ananifundisha. Unajua nilipata Donya hapo. Donya, unajua Donya Toto.
Donya Toto, yes, yes.
Nyuria na Maiteka.
Imo maete.
Simba.
Kabisa.
Alikuwa ananifundisha hapo, akanitrain. So kama yuko nafanya show. Akafanya mid morning, akaenda afternoon. Mokogoti pia the same. So nikagel. Nikaingiana.
Kaingia rahisi hivyo.
Rahisi hivyo, so nikashika. Unajua pia kila radio iko na style yake. You know every media house has a style of presentation. So nikashika na nikakuwa sawa, nikaendelea na kazi na kuhelp kwa vitu zingine. Unaweza itwa vile nimekuambia, uambiwe translate hii. You know vernacular radio is not as easy as this English and Swahili radio stations.
Swahili, English,
Unajua watu hufikirianga kama unatangaza kwa vernacular radio haujasoma. It's not like that.
It's tough.
For you to get a job in RMS, kuna qualifications. Hata ukiangalia kwa net, kwa website, saa yenye wanataka kurecruit utaona requirements ziko hapo. Ukuwe na degree from a recognized
college
or institution, alafu ukuwe na experience. That's why I encourage people to do internships and also to make use of available resources, vitu zenye ziko.
Unajua kuna watu ambao wao wanakusikia na kukuona tu. They don't know what Yes, they don't know your story.
They don't know your story.
Na huyo Nana hajawahi saidia mtu, hajawahi fanya anything else.
Every person has a story.
Kuna watu wanauliza vitu kama hizo. Umewahi patana na vitu kama hizo?
Mingi sana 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 sana. Na hata mwanzo mwanzo hiyo time yenye nakwambia, you know me, when I started my internship and my life started in media, I was already willing to do.
To do it.
It came from the heart.
Passion.
It was passion. So mimi hata mdosi angeniita, Alice Chai was the head of radio then, and she could call me, ananiambia, "Hii script utranslate, boss, from English to Endugu nocheketi hapo.
To Kegusii. I know.
Yes.
And not radio Kegusii is something which inaendana na jamii, yes.
Ekegusii radio. Yes, na ujue hizi ni 2-3 pages Kisungu.
And how long yani
Amekuachia akakwambia kesho akikuja apate iko Ready.
kila kitu iko ready.
So mimi nakaa hapo tu mazi.
Unang'ang'ana.
Hey, na ukumbuke nilikuwa huko Jaluoni. I went to school in Kisumu. Dholuo pong'e dhoga ka.
Ndio imejaa kwa mdomo.
Imekuingia kabisa.
Ih, hey, napambana na hiyo kitu. Sasa napiga simu. Nauliza tu Bogonko, Boganjogu.
Bogongo, yes.
Yes, Bogonko Manifestas. Nampigia muda sokoro. Erieta na kirikoro kweke gusi. Ananiambia. Na translate, nang'ang'ana nang'ang'ana mpaka namaliza. Mdosi akikuja anapata nilimaliza na nimefanya kazi mzuri.
Kazi imeisha.
So anaweza nipanga, aniambie ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii. Akikuja tu anapata nimefanya, nimemaliza. So kama mdosi hayuko, utapata ameambia mdosi wake, if you need anything, call Nana.
Kuna kazi fulani, yeah.
Si mdosi amesema Nana will handle hizi mambo za hapa under my guidance.
Staff. Kazi, yeah.
So nitampigia nimwambie boss amesema hii na hii, ataniambia fanya, then utume, I check, then we submit.
Oh.
So I could, you see, I could do quite a lot. Yeah, so my boss Alice Chai was happy how I did my job. She was happy and she felt like nilifaa kuwa hapo.
Summer Bunnies. Lazima ningekuuliza.
Hiyo lazima uulize.
Lazima ningekuuliza.
Nilijua Rob, hiyo lazima uniulize.
Summer Bunnies. Unajua ile video ilileta mambo makubwa sana.
Lakini ile video iliwatesa. Nitaishare.
Yeah.
Today I have TBT. When is Thursday here? You know I'm lost.
Thursday, yeah? Thursday ni kesho.
I'm lost. Kesho.
Kesho.
Kesho nitaika TBT ya Summer Bunnies.
Ile ni kitu ambayo ili generate a lot of reaction.
A lot.
Kuna watu, yeah, kuna watu wali react positively na kuna wengine ilienda to a point where nataka uiongelee hapo.
Yes.
Kwanza the whole idea ama the whole thing ya about Summer Bunnies ilitokanaje? Ni kitu experience ilikuwa happen ya, ni kitu uliona watu ina happen? How did it come?
Unaona mi kwa hii job yangu sasa, over time nilikuja nikakuwa na friends wengi. Friends wengi from abroad and home. Mimi pali niko, watu unitrust. 'Cause remember mimi nilikwambia napenda kukua na watu kwa level.
Yes.
Sitaki kukua na kiburi.
Ukue hapa juu kujionyesha, yes.
'Cause unajua kiburi watu watakutoroka.
Yes.
Lazima ukuwe mtu wa watu. So mimi ni yule dem, hata mtu akinicall aniambie, "Nana, nataka unisaidie hivi na hivi," nitakushughulikia. Hata we Rob unipigie uniambie, "Nana, kuna shamba yangu nilinunua hapo Kenya na natafuta watu wa kunifensia." Juu you are my friend and I know you are far, I will step in for you.
Yes.
So ile story ya Summer Bunny, I want to be clear here on record, on camera. Nilisema kitu yenye ili happen kwa ground.
Kwa ground.
Unakumbuka hata ile time niliwambia vile mlianza kupiga kelele, nikawambia sasa wacha ni mention names. Sasa tena mafriends wangu wengine wakanicall wakaniambia usi mention names aki, just let it be.
Don't.
So hivyo ndio niliachanga. Sasa unajua ile siku nilikuwa nimepandisha hasira, nilikuwa nataka kumention names ya huyo jamaa mwenye alifanyanga hiyo kitu. In fact, not one, not two.
Hebu kwa mtu ambaye anaangalia mwenye akumbuki, incident ilikuwa ni nini?
Incident ilikuwa msee aliniambia nimtafutie gari. Na ni wengi upenda kuni siku hizi nje tungo kwa gari. Gari kahaya iga aya unless koro muzani one yani mono narinda kurigerie gari. Akantebi nanango chande ne family, unaona mtu hajawahi kuja Kenya, amekaa paka kuna family, unajua mtu nataka unitafutie gari na unisaidie kutafuta pale pa kuishi.
Yeah, amekuambia.
Unaona hawa nyinyi ni watu wetu, tumezoeana.
Yes.
Alafu na hizi ma Facebook pia sasa tumeinteract, unapata hata tujawahi onana lakini tunaongea na unaona kuna huyu friend mtaongea mpaka mzoeane, mpaka unaona ni family yako.
Lakini mnaongea. Yes. Hata wengine umeenda kwao, makwao.
Wengine nakota hivi mtu ananicall kutoka US ako na matanga kwao, hawezi fika, ananiambia, "Nana, aki you are my friend, just go." Na naenda, kuna dem mwingine nilienda matanga kwao, I drove my car there, na si ati aliniwekea fuel, ni vile siwezi mtaja kwa hisho, ni friendship.
Ni friendship.
I drove my car myself nikaenda paka kwao. Kwanza ngatabi Getena ganchesi, tuliendanga na Getena. Yes, nikafika kwao na nikamrepresent, and it's someone I've never met, hata sijamuona, simjui.
Yes.
Yeah, so unaona hizo relationships tumecreate.
Yes.
So huyu naye nikamtafutia gari, na unajua amekuwa specific, anataka gari kubwa, four wheel drive.
Juu barabara zetu.
Prados, vitu kama hizo.
Nimemtafutia gari, nimemtafutia nyumba, eh? Hoteli Kisii pale, mi I know guys, nimerefer watu wengi kwa mahoteli pale Kisii, and you know me, when I call those hotels, wananiheshimu because I've given them business over time. Kuna mahoteli mingi zilijulikana through us Egesa when we used to have road shows and road shows. Even other companies, I could refer even my friends from other companies. So watu unapata wanajua hiyo hoteli through me. So hata nikipiga simu hoteli pale niwaambie kuna friend yangu anaitwa Rob anakuja, mumtreat vizuri.
Anakuja.
Niwaambie mreservie room poa na mumtreat vizuri. Unaona hiyo nimekurefer pahali na wewe unafaa kubehave na manners. Si ndio?
Yes.
Tuambiane ukweli.
Yes, ni ukweli.
Unafaa kubehave na manners ndio ukitoka pale pia mimi haunichomei, pia jina yangu hauharibu.
Ni jina yako pia, yeah.
So nikakuja nikapata wengine wanaharibu. Yes, wanaharibu. Unakunywa pombe, unaanza kuambia watu, "Do you know who I am?" Mnaanza kutumia hizi F words, eh?
Yeah.
MF, hizi ma MF, you know what I mean?
Yes, I know.
Inakuwa mbaya. Mwenye hoteli anakuambia, "Your friends are rowdy, arrogant and stuff," and so vitu kama hizo.
Arrogant.
Alafu hii huyu ameangusha gari ya wenyewe, anafaa kurudi US, tunafaa kupeleka gari ya wenyewe kwa garage. Wewe unajua mimi nimelipia madeni ngapi za Samabani? But because they are my friends, ogoiterera.
You stand with them.
Bono you are my friend Rob, sitawacha. Kama ni bill umeacha kwa club, si nitalipa tu, alafu tutashughulika ndio tufunike hii aibu isikue mbaya, si ndio?
Yeah, tushughulika baadaye. Yeah.
So ikawa huyu mtu aliniingia kwa kichwa. Tukashughulikia hiyo gari, tukatengeneza gari ya wenyewe. So sasa rende utafanya nini?
So you decided wacha niweke hii kitu hapa.
Ikawa ni marudio.
Oh, so it kept happening.
And it happened to someone I know. Kazini yake akakuja Kenya, akamurigerie gari. Hii maneno ya gari, uliza watu wakwambie, usifikirie ni joke. Kazini yake akamtafutia gari, same thing happened. Akaenda tata gatigu mwana urigagwaka ni gari. Yeah.
Hakulipa hata akiwa hapa.
Takore tukuakana. Unaona vile ile una nini unalipa, alafu utalipa hizo zingine. Si mwenye gari atakwambia ulipe 70. Unajua unapata mtu anataka gari for one month. So upate ni 3K per day. 3K per day for 30 days.
That's 90K, 100K sema.
So, mwenye gari anakwambia lipa 70%, alafu mutalipa 30. Sasa yeye unapata ile 30 ya lipi. Alafu pata ameweka gari ya wenyewe dents, mwenyewe aridhiki. So unajua yeye haraka haraka ameenda. Mwenyewe anakwambia hata gari mlifanya nini, sijui gari mlifanya nini. Sasa unajua ule mwenyewe, wewe ndio ulikuwa go between.
Wewe ndio uko hapo ground kwanza.
Wewe ndio ulirefer Rob. Rob alishaenda. Sasa mwenye gari anahanda nani?
Wewe.
Exactly. So ile time nikifanya ile video, sikuwa ati na ubaya. Unajua ni vile mimi nakwanga authoritative. When I speak, I own what I say and I speak with authority. So hiyo kuongea na authority inafanya watu wengine wanakuwa na low self esteem.
Hapo hapo.
My authority will intimidate some people.
Hapo hapo.
Yes.
Ukiangalia reaction kubwa ilitoka kwa wanaume.
Because wanaume ndio wanafanya hizo vitu.
Wengi, wengi. So hatukuwa na mademu wengi waki get offended. Kuna watu walienda to, okay, I'm sorry kama nasema, but Ukiangalia kwa the whole reaction thing, kuna watu I think hata walienda personal.
No, sema tu. Wengi. Hata rafiki yako huyu alienda personal. Wengi wengi walifeel vibaya. But hawaku take time ku understand what I meant. And for sure now what you don't know, I received so many calls from senior citizens. Wakantebia, "Nana, our young people are going bonkers. What you said, I have witnessed." You know, people used to call me wananiambia, "What you said, I have witnessed. So you don't worry, even if they are abusing you or doing nini, kenye umefanya, umepitisha point." So people were encouraging me mpaka hata watu wengine, unaona hizi groups zenu za America, wenye wako kwa hizo groups wengine walikuwa wana screenshot wananiambia, "See even how we are discussing in the group."
Discuss.
So mpaka mwingine alikuwa anasomea mwingine Vile aliendanga kwa bar, unaona hizi ma home pubs, sijui ni kwenda Nyacheki. Na kwanza hiyo WhatsApp group ilikuwa ya hapa Minnesota. Walikuwa wana discuss, alafu akasema ati nonye sijui ni ng'orio omonto narochiete bar Nyacheki akanywa maru in my name na akulipa Nana amewaweza. Unaona sasa, hiyo ni group ya wapi hapa?
Yes. Imeanza, imerudi tena.
Nana amewaweza. So unaona, Nana alisema ukweli na juu watu wapendi ukweli, mumekasirika. So walikuwa wananitumia screenshots how they are engaging. So most of them could agree. But you know there is this ego tu, kuna hii tu kakitu tu kenye kanafanya watu wana fume. Na mimi nilifurahi vile walikasirika kwa sababu point ilifika nyumbani. Na wengi wakaanza kubehave, wakaanza
Niliona kwanza nimeona, I don't want to mention names, lakini nimeona some of the people wenye walikuwa wanakutukana sana Wengi wao ni marafiki zako.
Wamekuwa marafiki zangu. Wamekuwa marafiki zangu juu wamerealize what I said was true. Mi hata kuna mtu najua hivi nakwambia Robert lala hoteli na akulipa. Nchake ko bataya marieta. Akimoko ngake simikando monde ina natiga. So but ni kawaida. Unajua pia young people wana grow. Unajua pia experience, mumetoka Kenya mmekuja huku, mumeona life different, mumeinteract na watu, mumekuwa na different perspectives. Alafu pia kuna ile kukua carried away, unaona kama umebadilika. Ni normal. Me, I appreciate each and every one of you how you are, because I like studying people. Then I see who you are and how you do your things. So nitajua wale, unajua watu ni tofauti. Nitajua wale watu wenye hii maisha wameipata, wameanza kuenda nayo. So utaona thinking ya huyo mtu. Na mtu mwenye alikuwa amezoea vitu zingine, utaona thinking yake. So mimi siwekeangi mtu makosa. Nimewaelewa nyinyi wote vile mko na nimewa embrace. Ndio maana unaona mimi nimesamea watu wote wenye walinitukana. 'Cause maybe wengine unajua kuna mtu alifeel offended juu niliwaambia aje. Mogoja mwaliera muragachanga. Mpaka nikawaambia tena wacha niwape majina. Unaambia mtu badala unakuja unaenda tao hapa mnapiga sherehe wiki mbili, unamaliza pesa unarudi Amerika. Nunua bricks, mchanga. Unajua mimi thinking yangu ni different. Ujenge kanyumba. Hata ukija na marafiki zako pale nyumbani, gakibate ba Rob nechogete. Mi ka wewe na kuonanga na kufollow, hata nilikuwa naambia rafiki yangu Rob nimeona hata ako na heshima vile anajibeba, vile ana relate. Unajua, nikikuona hivi nitasema huyu mtu ako hivi na hivi. So nikikwambia ati fanya hivi, at least nochaka kinu musani ose ino, unaweza mpea maji ya kunywa. Usiende na rafiki yako kwenu, akirudi anasema vile Rob anaweza lipa bill pale CJ.
CJ lakini home.
Yeah? Unalipa bill ya 30K, 40K, unafurahisha watu kwa club na mama yako nyumbani bado ako na ile echo ya magogo. You see, I will not tolerate. I will tell you today, tomorrow and the day after. You will hate me, but I will tell you. So you see, hiyo mimi kukua hivyo na come out strong, hiyo watu na rub some people the wrong way.
You rub some people.
So but si kuwa na ubaya, but wengi waliamka. Kuna mwingine aliniambia Nana nchomete gesa kwa korete video rie samabani niliachanga kulala hoteli. Nilijenga nyumbani.
Hivyo you influenced the community. Sasa unajua tukiketi hapa tuongee juu ya Nana, tunaweza kaa hapa sana.
Aki, mi yangu tunaweza kaa the whole day.
Sana.
Tunaweza fanya part 1, 2 and 3.
3.
You can actually make it part 1, 2, 3.
And 3.
Yes.
Ni kama series.
Ni kama series.
Lakini kwa sababu ya muda pia, wewe umefanya makubwa yenye watu wanaona. Kuna, before to generalize watu wote, kuna mtoto msichana mahali.
Yes.
The same way you had a dream ukiangalia kina Catherine Kasavuli, yani unaona like I want to be her.
Kasavuli.
Kuna mtoto mahali msichana amekaa mahali akisikia Nana Ediva, abantu baitolero mambi, unaanza kuongea kwa mic.
Hata pale inbox yangu ukikuja huwezi maliza.
Wanakuona They want to be like you.
kama kioo. True, true.
Kwa mtoto mwenye anakuangalia unamwambia nini as a girl child before tuingie kwa everybody?
Kwa mtoto msichana kwanza, napenda sana vile umeuliza that part. Kwa hii kazi yangu ya utangazaji, apart from me being cheeky, naughty on social media and stuff, I have a passion.
kwa mambo ya wamama na wasichana. Hata kuna watu huniita feminist. Mi nikienda pale Facebook naweka post. By the way, unajua wanaume hufeel ni kama mimi huwa siwapendi. Lakini truth is
Like the last week umeweka post zingine and you can see the reaction from comments.
Mpaka wanaume wakasema, "Akina Nana, for once umetutetea." Nilikuwa naongea about whining wives and wenye wana throw tantrum stuff like that. I was just trying to also, wanaume wanasuffer kwa ndoa. It's true, men are suffering in marriages. Just that men cannot talk. Men cannot talk because again, you know you are a man. We expect that masculinity. Hatutaki kuona mwanaume ako woye woye. So juu wanaume hawataki kukua woye woye, wanakufa kiume kwa ndoa. Mimi ninajua hiyo na ninajaribu wingi sana kuongea mambo ambayo yanahusu wanaume sana. So men wasifikiriange ati Nana hapendi mambo ya wanaume. Hata nikienda ground, mimi hufanya mambo ya gender violence, nimefanya sana. I've done campaigns za gender violence kama ile tunafanyanga 16 days of activism against gender based violence. Nimefanya sana. Kuna time nilifanya kipindi Nyamira and I was targeting men. Na wanaume ndio walikuja wengi kwa hiyo forum. We were talking about how to coexist katika ndoa, kusaidiana bila vita na pia kusaidiana kumaliza ukeketaji kwa watoto wasichana. So my approach, I felt if I use men, we can be able to drive the point home to say no, to say no to FGM tukitumia wanaume.
Without feeling separate, yani, yes.
Because remember, wanaume ndio wengi wanapenda kusema kama msichana ametairiwa, amefanyiwa ukeketaji ama FGM, wanaume ndio wako katika mstari wa mbele kucomplain. Si unajua?
Yes.
Kusema nikiwa na girlfriend ambaye amefanyiwa FGM na kama huyu hajafanyiwa FGM kuna tofauti. Mnasema hivyo. So nikaona kwamba ni vizuri nitumie wanaume tukatae ukeketaji. Ndio tupunguze malalamishi pia na pia tutetee mtoto msichana. Kwa sababu ukiangalia familia mingi, baba, wewe ushawahi chokoza daughter wa mtu uone vile baba yake atakuja na panga, atakufinish. You see that love that fathers have towards their daughters. That's why I felt we use men to campaign, yes, to drive the point home, to campaign against FGM.
To reach, yeah, the point home.
So nimefanya mambo mengi ya hizi campaigns, nimetumia wanaume kufanya campaigns. Halafu nimefanya tena mambo mengi ya women empowerment. Nimefanya women forums together with my colleagues pale kazini, under my leadership. And then you remember I told you I'm a creative, radio creative. I do a lot of proposals. Nimefanya mambo ya women empowerment ambapo I bring women together. We partner with other organizations and then we talk about issues affecting women. We talk about business, agribusiness. We talk, unajua mambo mengi ya pombe huko Kisii, mambo ya chang'aa yamekuwa mengi kati ya wanaume na wanawake. Young women wameindulge kwa chang'aa, hawalei watoto vizuri huko mashinani. We have teenage pregnancies, unaona, we have defilement cases, rape, kuna mambo mengi. So mimi kwa kazi yangu I have a passion in that na nimefanya. Hata ukitembea huko mashinani watu watakwambia, "Ah, Nana natoretere kipindi kia sana." So people will even call me and tell me, "Bring more of those, bring more of those forums so we can talk." Alafu kwa maneno ya kusupport watoto kwenda shule with my friends, tena wengine wa huku US wapi wanatuma support yao, tunapeleka watoto shule. As I told you again, mimi unajua ni ule mtu utanipigia uniambie, "Nana, I'm sending you some 100K here. You go and assist me to take that child to school because I don't have someone I can trust. It's only you I've seen." So I would just take that money and account it to the last penny, take that child to school, do everything because I love supporting the girl child. So vitu mingi sana nimefanya za wanawake na watoto wasichana na pia wanaume. Nimefanya mambo mengi.
Okay, kwa kumalizia, unataka uangalie kwa hiyo kamera yako hapa, uongee na watu wako, Mafans.
Mafans. Yes.
Wale watu ambao wanakupenda, diehards, kuna wale walikuacha tena wakarudi, unajua hao watu wote.
Wale wananipenda nusu nusu. Yes.
Unaambia nini watu? Na unajua ukiongelea mafans, Kuna mafans everywhere.
Everywhere.
Diaspora, uko na mafans.
I know.
Tell them something.
Kwanza unajua sahii tumeingia siasa. Si tumeingia siasa. Na najua sisi wote tuko kwa mrengo mbalimbali. Utapata kuna wale ambao wako kwa parties, kwa hizi alliances zenye ziko sahii, we uko kwa Jubilee, we uko kwa UDA, we uko kwa Amani Kenya, what not, hizi coalition zote. Kuna hii ilikuja inaitwa OKA.
OKA.
Na zinaendelea kukuja.
Yes.
Kila mtu ako kwa party yake. Na we unapenda mtu wako, we unapenda Prezo Unye, unapenda Uhuru. Unajua mayanga hizo wanasema Unye, we unapenda Uhuru, We unapenda Ruto, the doyen mnamuita, we unapenda baba.
Ruto.
Unajua utasikia wengine wanasema baba pek, baba pod pek. We unapenda baba, we unapenda Uhuru, we unapenda Ruto, we unapenda mtu wako. Penda mtu wako bila kukanyaga mwenzako. Kumbuka sahii tuko siasa. Next year tutapiga kura, tutamaliza.
Itaisha.
Mi na wewe tunabaki aje? Tunabaki aje? Wale watu si tumewachagua? Si wanakaa bunge pamoja? Si ndio?
Yes.
Wale pale bunge mtu wao akifiwa, ushawahi ona WhatsApp ya bunge?
Wanaenda.
Boss, na wewe saa hizo hapa chini ni sisi tunakung'ang'ania. Nakumbuka ulinikanyaga vibaya na mimi maybe roho yangu ni ndogo, nikakasirika. Unakumbuka kuna watu wanakuwa too personal hata na politics. Yaani mtu anakukataa pi akukuanga pi juu ya Your stand on politics.
politics.
Unaona? So sahii wakati wa siasa, watu wetu, kila mtu tu support mtu wako bila chuki. You remember where we've come from as a country during post-election violence. We saw what happened. We were affected, all of us, with post-election violence because cousin yako alikuwa pahali alikuwa displaced, relative wako, auntie yako, uncle yako, wewe mwenyewe, biashara ikaharibika nini. We don't want to go back there. Watu wetu wenye wako outside Kenya, USA, Canada, everywhere, tunajua mnapenda siasa. Tunawaona vile mnaingia kwa mambo ya siasa. Msikuje na hiyo fujo ya maneno kwa sababu hujui kesho, haujui kesho. Wewe utaamka leo useme wewe ni supporter wa baba. Usupport baba to a point unatukana hawa wengine. Kumbuka ni serikali. Ama wewe ni supporter wa Uhuru, unaanza kutukana watu wa baba na baba mwenyewe. Kumbuka serikali yenyewe inaheshimu huyo baba. Serikali yenyewe inaheshimu huyo Uhuru na serikali yenyewe inaheshimu huyo Ruto. Lakini wewe una Mtusi.
Unamtusi.
Ni mbaya. So wacha tukue patriots wa nchi yetu. Unakuwa na heshima hata kama unauza sera zako za kisiasa. Sisi kama sisi the young people tunauza sera zetu na heshima, ndio pia kesho na kesho kutwa hata watu wanasema ule Rob is a reasonable person, hata vile anaongea, hata vile anajibeba, tunaweza mfikiria. Isikuwe eti wewe ni mtu wa matusi, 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 mpaka watu wanaona wewe ni idiot. So I would like our people to focus. So tukue na kura, tufanye campaigns na akili. Alafu young people tukue na ambitions. Tukue na ambitions. Mtu kama uko na ambition yako, unakuwa na mwelekeo. Tusikue tu mtu anakuuliza, "Ni aje Rob, poa, uko aje?" "Niko tu."
Niko.
Niko tu isikue vocabulary yako. Hapana, tukue watu wako aggressive. Aggressive, I would use that term. Tukue watu wako aggressive, tukue watu wako na goals. You want to do something, even if you're here, you can invest at home, nunua shamba yako vizuri. Siku hizi kuna conmen wengi wanawaibia. Kwanza nyinyi Masamabani mnaibiwa sana. So mnafuata njia mzuri, mna invest so that kesho na kesho kutwa hata tumekaa kwa meza, wewe unanunua soda na mimi nasema wacha ninunue biscuit, tunakula, tuna share. Unaona?
Yes.
So that we add value to each other. We support each other. Kama unataka kuuliza mwenzako kitu, uliza. Na wewe kama unaweza saidia mwenzako, Unasaidia kimawazo, being there physically, supporting someone financially, everything.
saidia.
It's all round, spiritually, you know, it's all round.
So we support each other, we be there for each other, and I thank you so much for supporting me, watching my videos, listening to my shows, tuning in to Egesa FM, your number one station. Unajua Egesa ndio mama yao. That's the truth. Ndio mama yao. Mnasikiza na mmesupport sana pale kwa app yetu. Siku hizi we have a new app called Citizen Digital. Hapo unapata station zetu zote, unasikiza Egesa iko pale, uko nayo. Ah, sasa ndakupatia credit ya thao for downloading. So mnasikiza pia radio. You know radio brings you home. Sometimes you feel so hopeless hapa, umechoka maybe, watu wanakuwa na homesick.
Nataka kusikia vibe ya home.
Nimekaa hapa nimewaona sasa hivi mnakuwa na homesick, which is normal. So unaweka tu pale Egesa, unasikiza vipindi, tuko na WhatsApp, tuko na Facebook, tuko na nini, una interact. Niko na mafans wengi kwanza huku MN Wengi, kina Oscar Pogo wako huku wanasikiza.
Wengi.
Jana nikapata mama mwingine, fan wangu mwingine Margarita. Ai, Margarita kantebi mau mwana one mbegete saga ngotegerera. Nilimpata pale hapa Shakopi. So you see, I feel happy when someone even sees you and knows that's Nana. So I appreciate you all. I love you, Samabanis. When you come home, when I take you for lunch, I can also pay the bill. So don't worry.
On a lighter note.
Yes.
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Hapo kwa politics.
Yes.
Nimeona so many groups on social media. Wametaja Nana.
Nana.
Ametosha governor. Umeona hizo? Umeona hizo?
Eh, nimeona.
Have you ever thought of being actively in politics?
Imagine nitakuwa governor. Yes.
So it's something yenye
Unaona, this term, you know me, I come from Nyamira County. Na unajua leaders wa Nyamira, wacha niwaambie, mkiangalia hapa kwa hii interview ya Rob. Nyamira County tumesuffer sana. We've suffered, we've gone through a lot in Nyamira. Unajua mpaka hata watu wa Kisii County saa ingine wanatuambia sisi ni sub county. Tunavumilia tu kwa sababu leadership yetu imekuwa na misukosuko na hatujaendelea sana kama kaunti zingine, na ni ukweli. Na mimi naomba young people tuendelee kuji mobilize because we are the future. We are here, we are here, we are the today and we are the future. So mimi nilisema mimi siwezi wania kiti ya kuwa woman representative. Mimi nimezoea kukuwa leader. You know me, I'm a leader of a national radio station. Ninataka kukuwa leader wa watu wote vile niko sahii, na ninapanga mikakati yangu vile nitaingia na yale mabadiliko nitaleta, kwa sababu ukiangalia Egesa Radio, when I came in as a radio manager, ukiangalia ratings za radio, ukiangalia reach, ukiangalia share, ukiangalia vitu zote ilipanda. Na ukiangalia achievements zangu hizo nimekuambia vitu ambavyo nimefanya, utaona. So you can see a leader from even their lowest positions as they go up. So kwa governor nayo, Rob, utakumbuka hii siku 2027.
Madam Governor.
The first ever female governor in Nyamira County.
We wish you all the best.
Utaona.
Mimi nimeshukuru sana. Yaani unajua you've taken your time. Najua you had a busy day, lakini ukasema
Lakini nimepumzika huku, nimepumzika kabisa.
So nimefurahia sana kunipatia hii chance tukaongea. Na mimi nakuambia asante sana kwa sababu wewe pia unanisupport sana. Na hata kuketi hapa, hiyo ni support kubwa sana.
Sana sana, mimi napenda RN Media.
Sana. Sana sana. So until next time, mimi nimeshukuru sana. Kama wewe ni mtu unaangalia for the first time, unajua what to do. Wapo kwa subscribe button, make sure umesubscribe na nitakuwa nakuletea shows mingi sana.
Una subscribe na una share.
Asante. Yes, na una comment.
Na una comment na unaweka thumbs up.